Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Bana, leo tunaye Miss Judith Ngusa, ndio Miss Utalii, sijui Miss Dunia nini nini, Miss United Nations, ambapo kwa kitengo gani sana sana ama ni
Yes. Miss United Nations. Yeah. Generally, Miss, yeah.
jene? Okay, sasa maana niliume base tu katika sehemu fulani, labda utalii ama nini.
No.
Mambo yako vipi?
Mambo yangu yako safi, namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa hiyo ndio namba moja, ndio dunia tunaweza kusema.
Yeah. Ndiyo.
Bwana, Tanzania tumenyakua hiyo kitu hiyo. Taji imekupa shida kidogo hiyo ya kuvaa hiyo crown eh?
Yeah, ni nzito lakini it's fine.
Na lazima uvae kila sehemu.
Yeah, no, sio kila sehemu, I mean, kwenye nikiwa naenda kwenye special event navaa. Yeah.
Okay. Na utavaa kwa muda gani?
Kwa mwaka mzima.
Kichwa sikitauma?
No.
Baada ya hapo ndo unairudisha, anavaa mwingine.
Sio kama narudisha, hapana, this is mine. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja nitamkabidhi majukumu mtu mwingine. Hatukabidhi crown, tunakabidhi majukumu.
Majukumu.
Yeah.
Tuende kwenye majukumu yako ni yapi kwenye hiyo Miss United Nation?
Majukumu yangu kwa ujumla yamebezi kwa vijana, kutoa semina kwa vijana namna ya kutimiza malengo yao bila kubugudhiwa. Pia kutangaza utalii na tamaduni za nchi na dunia kiujumla. Yeah.
Miss Umoja wa Mataifa. Safari yako ilianzia wapi kwenye mpaka kufikia hapo, na kulihitajika sifa zipi sana sana?
Safari yangu ya mambo ya ulimbwende ni ndefu kidogo, nimeanza toka mwaka 2018. Nilikuwa nashiriki kwenye mashindano tofauti tofauti mpaka mwaka 2019 nikafanikiwa kuingia Miss Tanzania. Nilifika top 10, then mwaka 2021 nikaingia kwenye masuala ya tourism, nikashinda mshindi wa pili kitaifa, then nikapewa ili shindano la Miss United Nations kuwakilisha nchi, ndipo nikashinda. Yeah.
Mlienda kushindana wapi? India?
Yeah, New Delhi, India.
Na mlikuwa washindi kutoka mataifa mangapi?
Mataifa 59. Yeah.
Okay. Kulikuwa na vigezo gani mpaka ukashinda ukapiga chini wenzako?
Actually kujiamini sana, ubunifu wa hali ya juu. Yeah, hivyo vitu viwili.
Ubunifu wa hali ya juu, ulibuni nini?
Mashindano huwezi kushinda kama huna ubunifu. Namaanisha ubunifu ambao ni tofauti na wengine, namna unavyoongea, namna unavyowasilisha mawazo yako, namna unavyoonyesha mavazi yako, ya ubunifu katika hivyo vitu. Yes.
Na haukuwa na project hapa? Maana tunasikia pia huwa mnakuwa na project kwenye mashindano haya.
Yes, project nilikuwa nayo. Project yangu ilikuwa inahusu wazee. Hususan ilibezi kwenye wazee wasiojiweza, wazee ambao hawana usaidizi mitaani.
Wewe unawafanyaje hawa wazee?
Ninachoweza kuwasaidia ni kupaza sauti yangu, kuhakikisha kwamba serikali na watu kiujumla inawafikia kutoa msaada kwao, kwa sababu ni watu ambao wenye manufaa makubwa tukiwatumia vizuri, sio kuwaacha mitaani. Lakini ni kama vile yani ni watu ambao sio kama hawana familia, hawana ndugu, wana ndugu lakini wamesahaulika.
Wewe ulishaona wazee waliosahaulika wapi?
Of course, ndio. I did research kila sehemu. Kila sehemu ukitembea mitaani utakuta wazee wapo wamekaa, wanaombaomba jua kali, wengine ni walemavu, wana watoto, wana ndugu, lakini wanakwambia kabisa nina mtoto toka alivyolewa hajawahi kurudi nyumbani. So they need help.
Unafikiri changamoto hiyo itasaidiwa vipi? Itaisha vipi?
Changamoto hiyo itaisha pale ambapo kutakuwa kuna vituo maalum vya wazee kila sehemu, kwamba wasikae mitaani. Maanake wengine na uhakika kuna wengine wanakufa mitaani labda kwa njaa au kwa jua, kwa sababu umri umeenda, hawana nguvu kama sisi. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kama serikali zetu, nchi tofauti tofauti duniani kiujumla wajenge vituo vingi kwa ajili ya wazee, kutunza wazee.
Na jukumu hilo liwe la serikali peke yake?
Sio jukumu la serikali peke yake, ndio maana nikasema nitatoa semina kwa watu pia kwamba wale watu sio kama hawana ndugu, wana ndugu. Kwa hiyo wajue thamani ya wale watu, wawasaidie ndugu zao. Yeah, wathamini utu wao.
Wazee kwenu ni nani na nani?
Kwetu mzee, kuna baba yangu.
Baba ameshakuwa dingi tayari mzee.
Baba yangu, babu zangu na babu wawili, yeah, hao ndo wazee.
Wao vipi, hawapati shida changamoto kama wengineo?
Hapana, hawapati shida yoyote kwa sababu tuna familia inawapenda, yeah, tunawajali.
Mnajiweza.
Hata kama kuna familia ambazo hazijiwezi,
Lakini ile kujali yani.
yeah, kujali kupo, ni utu tu, yani kutoka moyoni, upendo. Yeah.
Babu yako yuko wapi?
Babu yangu yuko Shinyanga.
Na huwa kuna utani pia wa babu na mjukuu zile za mchumba nini nini.
Of course. Yes.
Kwa hiyo ulishamwambia mchumba wako kama umeshinda?
Anajua, anafurahi sana.
Akasemaje?
Kasema ameniwekea ng'ombe niende.
Amekuwekea ng'ombe.
Yeah.
Na uliondokaje? Yaani na sababu zipi zilikufanya wewe ndo uchaguliwe peke yako uende ukawakilishe nchi?
Kwa sababu nilikuwa mshindi wa pili wa Miss Tourism, kwa sababu mshindi wa kwanza aenda kuwakilisha mashindano ya Miss Utalii Dunia, kwa mashindano yake bado. Kwa hiyo mimi nilipewa ili shindano nikawakilishe Tanzania kwa sababu nilishinda Miss Tourism.
Aha. Okay.
Yeah.
Na Miss Tourism inaanzia kule kwenye mchakato wa Miss Tanzania, eh? Kuelekea kwenye Miss Tanzania.
Ni mashindano mawili tofauti.
Baada ya kuwa
Lakini process ni zile zile, ila ni mashindano mawili tofauti. Miss Tanzania na Miss Utalii ni mashindano mawili tofauti. Yeah.
Zaidi ya hiyo ulichovaa hapo na hiyo mkanda uliovaa hapo Miss United Nation, umekuja na nini tena? Umetuletea nini Bongo? Au kitu gani unajisifu nacho?
Nimewaletea kuna tuzo ya Supermodel na tuzo ya Best Interview.
Zote ulishinda huko huko.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri yale kushinda hizo kategori mbili zilisababisha pia na wewe mshindi wa jumla.
Aswa. Yeah.
Okay. Taifa gani ulikuwa unalihofia sana? Au wenyeji India?
India. No. India na Jamaica na Peru.
Hem, tuambie yule mshindi wa Jamaica tabia zake zilikuwaje?
She was very, alikuwa yuko serious muda wote.
Romu hivi nini?
Yani amekaa kikazi zaidi.
Hakuwa sometime analipuka ile bombo club. Moshi moshi haukuwepo geto kwake.
Amna, alikuwa ni mtu ambaye yani akiongea kwanza humuelewi. Yani anaongea fast, yani humuelewi chochote kile yani.
Kile Kiingereza chao.
Yeah. Yeah. Humuelewi kitu yani.
Historia yetu ikoje kwa mashindano hayo?
Mimi ni wa kwanza kwenye mashindano haya.
Aha, okay.
Yeah.
Na moja kwa moja ukaibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo umeanza na baraka.
Yes. Yeah, nimeanza na Baraka.
Matokeo ya Miss Tanzania wasema uliwahi kuwa top 10, si ndio?
Yeah.
Kwenye top 5 pale haukuwepo.
Hapana, sikuwepo.
Bwana, hiyo haikukukatisha tamaa kabisa kusonga mbele na mishe zako.
Haikunikatisha tamaa kwa sababu sheria moja ya kutimiza ndoto ni kutokukata tamaa. Yeah.
Na ulitokea wapi mpaka kushiriki kwenye Miss Tanzania?
Nilikuwa Miss Dodoma, nilishinda Miss Dodoma, nikashinda Miss Central Zone, then nikaenda kuwakilisha kanda ya kati kwenye Miss Tanzania and nikaishia top 10. Yeah.
Hivi hakuna sheria ya mzawa ndio kushiriki hapo kwenye hayo mashindano ya mkoa pale kwenye Miss Tanzania? Kwa sababu wewe unatoka Shinyanga, umeendaje kuchukua Miss Dodoma?
Hamna sheria kama hiyo. As long as mimi ni Mtanzania na ni mkazi wa sehemu hiyo, nina haki ya kushiriki. Nina haki ya kuiwakilisha hiyo sehemu. Yeah.
Upi utakuwa ni ukomo wako masuala hayo, ama ndio maisha yako yatakavyokuwa ya mambo hayo ya ulimbwende na mambo ya umodo nini?
Hamna ukomo kwenye hili swala. Hata baadaye nikiwa, yani nitaendelea kufanya mitindo, modeling. Hakutakuwa na ukomo mpaka mifupa yangu itakapoishiwa nguvu nitaacha, lakini sipangi kuacha. Yeah.
Na kule ulienda kuonyesha na mavazi ama ulienda kuonyesha nini sana sana kwa?
Kule kulikuwa kuna mavazi, vazi la taifa, vazi la taifa lako, na pia kulikuwa kuna vazi la usiku. Yeah, hayo ndio mavazi mawili tulionyesha.
Wewe katika vazi la taifa lako ulivaa nini?
Maana mpaka sasa hivi home kizungumkuti. Mwingine anaweza kuambia kaniki, mwingine shuka la Kimasai, mwingine kila mtu kimpango wake hapa.
Vazi langu hapana, nilivaa ilikuwa ni kitenge cha chuichui na ungo nyungo tunazopitia mchele.
Au ulipiga kanga?
Nilivaa kama zote mikononi na shingoni na kichwani.
Afrika Mashariki tulikuwa ni sisi tu ama mataifa mengine yalipeleka?
Kulikuwa kuna mataifa mengine kutoka Afrika, kulikuwa kuna Uganda, kulikuwa kuna Mozambique, kuna Ghana, South Sudan, Nigeria walikuwepo, yeah, na mengineyo.
Sawa sawa. Unao washikaji ambao umewapata kutokea huko na mnaendelea kuwasiliana?
Yeah, wengi. Yeah.
Na mwanzo kuwa hakuna mtu ambaye unamfahamu.
Sikuwa namfahamu mtu yoyote yule.
Maisha kule yalikuwaje?
Maisha ya kule ilikuwa ni magumu kwa upande wa mashindano, lakini vinginevyo vilikuwa ni vizuri. Tulikuwa tunatendewa vizuri, tulifikishwa kwenye hoteli nzuri, tulikula vizuri, tulipelekwa tour.
Kwa hiyo enjoy.
Yeah.
Vipi mashindano yalivyoisha, ulitamani kubaki kule kule au ndio ikakubidi urudi home?
Yaani mashindano yalivyoisha nilitamani kurudi haraka sana, kwa sababu kule ni sehemu nzuri lakini kuna joto kali sana.
Kwa nini? Okay.
Yeah, na chakula pia pilipili nyingi sana, yani nilikuwa sili vizuri, yani chakula kizuri lakini huwezi kula ukashiba kwa sababu ya pilipili mpaka kwenye juisi.
Hadi kwenye juisi inapigwa pilipili, sije hadi kwenye maji.
Yeah.
Kwa hiyo watu wako karibu sasa hivi ambao unaendelea kuwasiliana nao ni mataifa gani?
Miss India, Miss Netherlands, Miss Jamaica na Miss Peru, yeah, na Miss Zambia.
Walikupongeza ile kabisa, unaona huyu kabisa amekubali, ama kupongeza ile kishingo upande ile?
Sasa hapo of course mtu anakuambia hongera, sitaki hata kujua mengi, wewe umenipongeza inatosha.
Hebu niambie vibe wakati unaondoka na wakati unarudi nyumbani, hali ilikuwaje?
Wakati nilivyokuwa naondoka kila mtu alikuwa yani anasema haya tutaona kila la heri, kila mtu alikuwa anafurahi, ila wakati wa kurudi kila mtu alikuwa haamini amini, yani haamini ni kweli mtoto anatutania huyu. Yeah, kwa hiyo wakati nilivyokuwa naenda hali ilikuwa nzuri, wakati nilivyokuwa narudi kila mtu alikuwa na mshtuko.
Support home ikoje? Kwamba wanakusupport ile ama kulikuwa na ugumu hata katika mwenyewe ulipokuwa unaanza hizo mambo?
Actually ugumu ulikuwepo mwanzoni nilivyokuwa naanza, lakini baada ya kufanikiwa katika baadhi ya vitu nikapata support yote. Yeah.
Wakakuruhusu mwanetu ufanye hizo mambo.
Wakaniruhusu kwa moyo wote, kwa baraka zote.
Na kwa hiyo tangu ulivyokuwa mdogo ndio ulikuwa una mishe hizo yani?
Yeah.
Kalikachali nini?
Yes, kwa sababu mama yangu alikuwa ni mtu alikuwa anapenda kushona. Kwa hiyo mimi nikasema okay, nitakuwa mwanamitindo kama mama, nitakuwa model. So toka niko mdogo.
Alikuwa anashona kwa nini ile cherehani ile kimtaa mtaa nini?
Yes, alikuwa ni mshonaji mzuri sana.
Au mwana mitindo mkubwa, mshonaji mkubwa? Au na zile, au tunaweza ndio wale wa kumpelekea viraka vile nini, nguo imechanika, fundi jirani nini, na kushonea.
Ni no. No, hapana. Actually yeye alikuwa ni kilikuwa kipaji chake na alikuwa anashona kwa muda fulani, baadaye akaacha, akaendelea kufanya biashara zake nyingine kwa sababu haikumfaidisha kihivyo kama alivyokuwa anategemea yeye. So aliacha kuna muda, alikuwa ni fundi mkubwa tu then akaacha. Yeah.
Taaluma yako ni nini wewe?
Kwenye swala la elimu na taaluma nimesoma chuo UDOM, Chinese language and now yes.
Umesoma Kichina. Ndio maana nilikuwa ulikuwa unaongea na Evans Mwanda, unaongea Kichina. Ni hao shwi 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 nini nini nini.
Yeah.
Aha.
Yeah, na sasa hivi nasoma Kifaransa, Alliance Française. So taaluma yangu imebezi sana kwenye mambo ya lugha.
Kwa mambo ya lugha.
Yes.
Okay. Sawa sawa. Nilikuwa na picha mbili tatu hapa. Mlipiga picha hii Taj Mahal, ni eneo gani la kihistoria hivi hapa?
Taj Mahal ni iko India. Hilo ni hekalu ambalo lilijengwa na mfalme huko kwenye historia zao za nyuma, na alijenga kwa ajili ya mke wake.
Kwa hiyo yoyote ambaye alikuwa akiiga hiyo design alikuwa anamkamata, anamkata mikono.
Okay.
Na baada ya kukamilisha kujenga hilo hekalu, mke wake alifariki. Kwa hiyo yani ni hekalu fulani hivi la maajabu, wanaitaga hekalu la mapenzi, mapenzi ya kweli. Yeah.
Kwa hiyo wapenzi wanaenda hapo.
Yeah, watu wengi wanaenda just for love.
Wewe ulienda na nani?
Tulienda na washiriki wote.
Lakini nikiona hapa picha wengine ni wawili wawili, kila mtu na wake nini nini.
Yeah, kwa sababu tulivyofika pale tulienda scattered, kila mtu una enjoy kivyako vyako. Yes.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ulipata nafasi ya kufahamu hata maneno mawili matatu ya Kihindi? Kwa mfano kama nini na nini?
Yeah. Meri Zindagi.
Hiyo ndo nini hiyo?
Maisha yangu.
Tunaisikia sana hiyo Meri Zindagi.
Yeah, and Beto. Beto means sit down. And Luko. Luko means wait. And Pachao. Pachao means help. Yeah.
Pachao. Mimi najua PR tu.
Yeah.
Umesha kusikia taarifa juu ya filamu ya Royal Tour?
Yeah.
Nini kinakujia kwenye tasnia yako hiyo, na hususan ulikuwa katika mshindi wa pili wa Miss Utalii na mambo haya ya utalii?
Actually, nina jukumu kubwa kwenye kufanya hiyo activities ya activity mambo ya utalii ya, I mean Royal Tour, kwa sababu tayari nahitaji na nina uhakika ninaweza nikatumika vizuri kwa kutangaza utalii wa nchi ya Tanzania, na pia nina uhakika ninaweza nikatumika vizuri kuongeza kipato cha nchi.
Ulikuwa unatangaza mazuri yapi kule wakati upo kambini nini?
Na nilienda kule, nilienda na vitabu vingi kuhusu utalii nchini Tanzania, nikawagawia warembo wenzangu na wengi waliahidi watakuja. So niliwaambia nilitangaza kuhusu mlima Kilimanjaro, kuhusu Zanzibar, bahari, misitu, everything we have, wanyama tulionao. Yeah.
Na hapo kwenye bahari hapo. Lakini sasa wewe unapenda kuogelea kwenye swimming pool. Leo na picha sema haikuonyesha vizuri hivi.
Ah, yeah.
Ulikuwa unakata mawimbi hivi.
Yeah.
Huu ndo mchezo wako pendwa?
Yeah, that's my hobby. Hicho ndo kipaji changu kikubwa, kuogelea. Yeah, napenda kuogelea.
Na mchezo mwingine unaopenda ni upi?
I say mwingine tofauti na huo. Naandika sana mashairi.
Okay.
Yeah.
Kwa unaweza kuandikia nyimbo wasanii?
Nyimbo, of course naweza.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tulisikia taarifa juu ya kashfa kule nchini Rwanda, mambo haya umisi nini, na mpaka sasa hivi wamesitisha mashindano yale ya Miss Rwanda juu ya changamoto za udhalilishaji zinazotokea katika michakato hiyo.
Yeah.
Haujawahi kukutana na changamoto hizo, na hali hapa nyumbani ikoje? Pasua yai.
Mimi binafsi niwe mkweli, hiyo changamoto sijawahi kukutana nayo.
Lakini ulishawahi kusikia?
Yeah, nimewahi kusikia lakini yeah, hapa hapa nyumbani.
Na hapa hapa nyumbani. Na washindi wanapatikana kwa njia hiyo, baadhi yao.
Yeah, some of them, yeah, ni vitu ambavyo navisikia lakini
Alafu tunasikia wanawavimbia wanaoshinda.
sana, sasa utafanyaje?
Inakatisha tamaa hiyo.
Sometimes inakatisha tamaa sana kwa kiasi kikubwa, unaweza ukasema ah, bwana basi. Lakini wakati mwingine unakuta kabisa kuna shindano naliona liko fair, so why not, kwani usijaribu? Yeah.
Bwana, tunasikia kwamba saa nyingine mnajua kabisa kwamba nani ndo ameandaliwa kuwa mshindi kutokana na tabia zake labda kambini na zizo siri zinazovuja hiyo. Na kweli inatokea hivyo saa nyingine.
Ah, ndio.
Ndio.
Yeah, sometimes inakuwa hivyo kwa sababu mimi nimeshiriki mashindano mengi mengi na vitu kama hivyo, unasikia bwana hapa iko hivi na hivi na hivi, unasema basi liwalo na liwe. Yeah.
Kuna binti moja alinipenyezea hiyo kabla ya jambo halijatokea na baadaye kaja kutokea hivyo hivyo.
Ikatokea hivyo hivyo.
Kwa hiyo kunakuwa na si jambo zuri saa nyingine.
Yeah, lakini ni kitu ambacho nilichokuja kuelewa baadaye ya kwamba
Lakini saa nyingine nasikia nyinyi wenyewe pia mnajirahisisha, mnajiweka katika mazingira hayo.
ndo nilichotaka kusema kwamba muda mwingine kuna ule uelewa ambao mimi niliambiwa nikiwa nyumbani ya kwamba Usije ukazalilisha utu wako kwa ajili ya ushindi. Usije ukajizalilisha mwenyewe ili upate ushindi. It's nothing. Haina faida yoyote kwa sababu unajua huhitaji kushinda hilo taji ili uwe mshindi, ili uje ufanikiwe kwenye maisha. No. Wewe elewa kwamba hakuna kitu cha muhimu kuliko hata hilo taji kama utu wako. Unatakiwa uwe na ujasiri dhidi yako mwenyewe, unatakiwa ujiheshimu, unatakiwa ufanye kazi kwa nguvu zako mwenyewe. Usitegemee slopes.
Wewe ulihonga nini huko India mpaka ukashinda?
Yaani kwa kweli hata sielewi mwenzangu. Ila kwa ninachokielewa ni kwamba nilipambana sana. Nilipambana sana sana sana.
Bana, niliona baadhi ya comment kwenye mitandao ya kijamii wakati picha zako zile za ushindi.
Yeah.
Kwa bahati mbaya sana wapo hata Watanzania ambao hawakutegemea, yani hawakukubaliana.
Ya Watanzania. Yeah.
Na kuna mtu anasema sasa hivi watu wengine hawakushinda mpaka akashinda yeye. Na nikiangalia zile rangi pale nyingi zilikuwa rangi nyeupe.
Yeah.
Unafikiri rangi yako nyeusi imekubeba katika kutoa mafanikio haya?
Sana, 80%. Yeah, kwa sababu nimeenda na uhalisia wangu. No editing, hata ukiangalia kwenye picha yenyewe sina makeup that much.
Kwa hiyo kuna watu wanajiedit eh?
So of course ndio mtu anatoka, yani umetoka Afrika unaenda kule as if hujatoka Afrika. Yeah, so I was pure. Ndio maana yeah.
I say. Sawa, hongera sana.
Asante.
Nilipenda hii picha.
Okay.
Picha nzuri. Na huyu ndo aliyotangaza kama mshindi.
Yeah, huyo alinitangaza. No, huyo alinipa tuzo hizo mbili, alitangazwa kunipa hizo tuzo mbili. Yeah.
Moment ile wewe pale ilikuwa mlibaki wawili, mlishikana mikono kama tunavyoona kawaida.
Hapana, ile ilikuwa ni tofauti kidogo.
Inakuwaje?
Alitangazwa mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Then kwenye majority wengi waliobaki akatangazwa mshindi.
Aha, kwa hiyo walikuwepo kama 10
Yeah. No, yani total wote tulikuwa pale.
au walikuwepo wote tu?
So, yeah.
Akaanza kutaja wa pili na watatu.
Yeah.
Kwa hiyo anayefuata ndio wa kwanza.
Ndo mshindi.
Sio kama huku ile mnashikana ile mikono ile kusikilizia.
No, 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 no. Haikuwa na mambo mengi, ilikuwa hivyo yani.
Kibadilishwe nini katika tasnia hiyo ili tuweze kufanikiwa? Inakuwa ngumu sisi kushinda Miss Dunia ile ya mashindano.
Kwanza kabisa kushinda kule inahitaji kwanza huku tubadilike sisi wenyewe. Tuwape warembo, yani kwenda kuchagua mrembo kwenda kuwakilisha kule, mpe mrembo ambaye unajua ana vigezo vyote. Mpe mtu mwenye sifa, mtu anayestahili. Ukimpa mtu anayestahili, of course kule huwezi kutegemea kitu cha ajabu, yani huwezi kutegemea disappointment. Yeah.
Cha unafikiri wanaoshinda hawastahili? Au yani wanaoshindwa au wanaowakilisha kule hawastahili?
Kwa kweli kama tulivyoongea, like kuna ndio washindano
Maanake kule washindani ni wengi na kila taifa limemtoa mtu wake.
na ndio maana wanashinda kwa sababu wanahakikisha kabisa hapa tunatoa mtu kweli, mtu ambaye amekamilika kiakili, kinidhamu, kujiamini. Kwa na sisi tukifanya hivyo of course tutafanikiwa. Yeah.
Sawa. Kuna swali kwenye kadi hapo, nazo dakika kadhaa ambazo naweza nikaruhusu simu. Msikilizaji, piga simu hapa 02228 60770 umuulize swali hapo Miss Judith Ngusa. Msoma hilo swali hapo kwenye kuna kadi hapo.
Okay.
Yeah, tukati tunasubiria simu hapo. Wakati unalisoma na kutafakari, kama si kucheka, tuongee hapa kidogo. Mambo safi, habari yako?
Inakuwaje? Salama, habari ya mjengoni?
Niko vizuri kabisa. Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Ni sauti ya Shigela Rudisha, mwamba usote kamsamba kwenye mpunga
Kwenye mpunga mzuri. Mbeya moja hiyo.
kama kawaida.
Eba, muulize swali huyu mlimbwende hapa.
Nataka nimuulize swali moja. Changamoto gani anakutana nazo, alafu katika changamoto hizo anajifunza kitu gani?
Okay. Sawa Lugisha. Changamoto gani unakutana nazo na katika changamoto hizo unajifunza kitu gani? Ngoja utajibu swali hilo, tuongeze na ile ya mwisho kwenye line. Mambo?
Okay.
Mwamba, mwamba.
Bwana Shaibu, inakuwaje?
River.
Kwema kabisa.
Bwana, niko hapo Mtumbadi sasa.
Hey. Ndio bwana, kutoka Kibaha Pwani.
Bwana, bila kupoteza muda nimuulize dada yetu hapo. Kwanza kabla ya kumuuliza, tunampongeza, anapambana sana kupambania maisha yake. Anawakilisha vizuri, anaupiga mwingi kama mama yetu Mama Samia anapopiga mwingi.
Mpaka unamwagika.
Mpaka anamwagika, yani anaumwaga. Bwana, sasa katembea nchi nyingi. Nataka naambia tuambie sisi atushawishi vijana wenzie, wasichana wenzie, kitu gani tujifunza na anachokileta Tanzania, ili mradi mabinti wenzie na vijana wenzie wajifunze, kwa sababu kashaenda huko nje na kashaona katika masuala ya ulimbwende.
Sawa, haina noma mwamba.
Fresh.
Poa. Tujibu hayo mawili.
Okay.
Changamoto kwanza.
Changamoto niliyokutana nayo ambazo nimekutana nazo siku zote kwenye haya mashindano ni pesa.
Pesa.
Yeah.
Hauna pesa
Pesa, sio kwamba sina pesa. Unahitaji pesa nyingi ili uwe una vitu vizuri, ili uwe una vitu kama hivyo yani.
ili ufanikishe mambo.
Uwe una kila kitu cha kukizi yani uende huko. Kwa sababu unapofika huko utakuta kuna wenzio wamejipanga, wametoka kwenye familia tofauti tofauti zinazojiweza, wana kila kitu na wewe huna, unajua.
Bajeti wewe ulipata wapi wakati unaondoka? Ulipewa home ama ulipewa na mamlaka fulani?
Nilivyokuwa naondoka kwenda Miss United Nations, nilipewa na Miss Utalii.
Ah, okay.
Yeah. So lakini yeah, unahitaji pesa kufanikisha hayo.
Kufanikisha mambo.
Na unapokosa pesa ukifika huko utakuta wenzio wana vitu ambavyo ni vya thamani na vizuri kuliko wewe na vitakunyong'onyesha, unaweza hata ukalia. Kwa hiyo nilichojifunza kupitia hiyo changamoto ni kulizika na kile nilicho nacho.
Haujawahi kulia kwa sababu ulikosa pesa?
Nimewahi kulia. Nimewahi kulia, ilikuwa ni Miss Tanzania. That time mamangu alikuwa anaumwa kansa.
Hey, bwana, pole sana.
Kwa hiyo asante.
Amepona?
No, alifariki mwaka jana.
Au bado anaumwa? Oh, pole. Bila shaka ushindi ni kwa ajili ya mama sasa.
Haswa, kwa hiyo yeah, ilikuwa ni ngumu kwangu kwa sababu attention yote kwenye familia yangu ilikuwa imeelekezwa kwa mama. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa na attention ndogo sana kusaidia vitu kama hivyo.
Alafu wewe ndo ulikuwa unaleta mambo hayo. Kuna uncle wengine walikuwa wanasema ujinga ujinga.
Yeah, imagine.
Yaani mama unaumwa unatuletea mambo ujinga ujinga.
Yeah. So hiyo ilikuwa inaniumiza sana kwa wakati huo, nilikuwa nalia, but yeah.
Ni kweli umetembea nchi nyingi? Maana kuna msikilizaji ameuliza hivyo, alifikiri hivyo bila shaka.
No, hapana.
Lakini kwa hizo nchi ambazo umetembea, umeleta nini kwa vijana wenzako katika kushawishi kufanikisha ndoto zao?
Nilichowaletea ni uzoefu nilioupata na skills, ujuzi wote nilioupata. Sitaki vibaki kichwani kwangu, vyote nilivyo experience nataka nieleze kwa vijana. Nataka nitoe tips zote, wafanye nini ili waweze kufanikiwa, wa behave namna gani ili kupata kitu fulani.
Huo ndio mwisho wako wa mafanikio wewe?
Hapana, ndo kwanza mimi nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, nataka kuwa mwanamitindo mkubwa, nisiishie tu hapa.
Unataka uwe nani?
Nataka nipige hatua nyingi kwenye swala zima la sanaa kwenye mitindo.
Au vipi?
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Tumalize. Swali lilikuwa linasemaje kwenye hiyo kadi?
Hili swali, has anything ever happened to you when you were younger that you still remember? Ndiyo, kuna kitu ambacho kimewahi kutokea nikiwa mdogo ambacho sitaweza kukisahau. Ni wakati mama yangu alikuwa ameanza kuumwa. Alikuwa ameanza kuumwa na wakati huo nilikuwa yani nilikuwa very ambitious nilivyokuwa mdogo. Yani nilikuwa kwamba nataka mafanikio ya haraka ili niweze kumsaidia mama kwa namna yoyote ile. So nilikuwa nasoma Zanaki shule sekondari. So sometimes nilikuwa natoroka hadi shule.
Kwenda home au
Sio kwenda nyumbani. Yani hela yangu ya pocket money mimi nitanunua vitu vingi kwa ajili ya mama.
kumsaidia mama.
Nimpelekee, nimwambie, yani ili mradi tu niwe nimefanya vitu, kwa sababu nilikuwa naogopa kwamba anaweza kuondoka. So akaniambia kwamba usiwe na wasiwasi. Like wewe soma, mimi nipo, nikiondoka it's okay. So hicho ni kitu ambacho sitaweza kukisahau wakati huo nahangaika kwa ajili yake.
Sawa sawa. Una wadogo zako?
Yeah, na wadogo zangu wawili wa kiume.
Na wakubwa zako, kaka, dada?
Na dada mmoja, tuko wanne.
Sawa.
Yeah.
Instagram yako unajitaje?
Najiita Juju Dis 9.
Juju 9 years 9.
Dis 9. Yeah.
Nikutakie kila laheri na Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante sana.
Sawa. Okay.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.